Rais wa Marekani Donald Trump amesema kuwa Hamas ina siku 3 au 4 tu kujibu pendekezo la mpango wa amani wa Gaza aliyoutangaza akiwa na Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu jana Jumatatu. Pendekezo hilo lenye vipengele 20 limeagiza kusitishwa kwa mapigano mara moja na kuachiliwa kwa mateka wote wa Israeli walio mikononi mwa Hamas bila masharti. Mpango huu umeungwa mkono na mataifa mengi ya Kiarabu na Kiislamu yakiwemo Saudi Arabia, Misri na Uturuki, ambayo yameitaka Hamas kukubali masharti hayo yanayojumuisha kusalimisha silaha na kujiondoa kabisa katika uongozi wa kisiasa huko Gaza. Mpango huu pia unalenga kuunda bodi ya kimataifa itakayosaidia kutawala Gaza wakati wa kipindi cha mpito. Katari, ambayo inawapa makao viongozi wa Hamas walio uhamishoni, imesema kuwa kundi hilo limeahidi kuangalia mapendekezo hayo. Viongozi wa Ulaya pia wamepokea mpango huo kwa mtazamo chanya, huku Waziri Mkuu wa Uingereza Keir Starmer akilihutubia kongamano la chama chake leo na kuelezea msimamo wake.
All sides must now come together to bring this initiative into reality, because we must restart the hope
Pande zote sasa lazima zishirikiane ili kuufanikisha mpango huu, kwa sababu ni lazima tufufue tena matumaini ya suluhisho la mataifa haya mawili, Israel salama yenye usalama, pamoja na taifa la Wapalestina lililoahidiwa kwa muda mrefu, taifa ambalo nchi hii sasa inalitambua.
alongside the long-promised Palestinian state, a state that this country now recognizes.
Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu amesisitiza kuwa atapinga vikali taifa huru la Palestina. Lakini raia wa Israel na Gaza wanafikiriaje? Ifuatayo sasa ni taarifa ya Lucy Williamson ikiwasilishwa na Agnes Penda.
Ujumbe kutoka kwa jeshi la Israel kwa mji wa Gaza jana asubuhi: tunakuja. Vipeperushi vilivyoonya wakazi waondoke vilidondoshwa barabarani wakati vifaru vikisonga kuelekea eneo la serikali kuu ya jiji hilo. Vilikuwa vimeandikwa, vita dhidi ya Hamas havitakoma, ishindwe kabisa. Ahadi ya Donald Trump kuhusu uwezekano wa makubaliano haijasikika sana hapa, lakini Atia Shamala alikuwa miongoni mwa wale waliokuwa na matumaini nayo, ingawa ilichelewa kumwokoa kaka yake au nyumba yake.
المقترح جيد، احنا مع اي حاجة لوقف نزيف الدم، احنا مع اي شيء لحقن الدماء، ومع قوات عربية تيجي تدخل عندنا لهذه في قطاع غزة وترتب شؤوننا الداخلية والجيش الفلسطيني.
Pendekezo ni zuri. Tunaunga mkono chochote kinachositisha umwagikaji wa damu. Tunaunga mkono chochote kinachookoa maisha, na tutaunga mkono majeshi ya Kiarabu kuja hapa ukanda wa Gaza kutengeneza mambo yetu ya ndani.
Waziri Mkuu wa Israel amekuwa akiahidi mara kwa mara kumaliza Hamas. Jana akiwa na Donald Trump, huku akionekana kusononeka, alikubali kumaliza vita.
But if Hamas rejects your plan, Mr. President,
Lakini ikiwa Hamas itakataa mpango wako, Mheshimiwa Rais, au ikiwa wanaonekana kuukubali kisha kufanya kila kitu kuupinga, basi Israel itamaliza kazi yenyewe.
finish the job by itself.
Hii inaweza kufanyika kwa njia rahisi au kwa njia ngumu.
This can be done easy way, or it can be done the hard way.
Lakini kumaliza vita huko Washington kunaweza kufungua tatizo jipya la kisiasa nyumbani Israel. Waandamanaji wa Israel kwa muda mrefu wamekuwa wakitaka kuwe na makubaliano ya kuwarejesha mateka, wakati washirika wa muungano wa waziri mkuu wametishia kuondoka endapo kutatajwa chochote kuhusu taifa la Wapalestina. Usiku wa leo, kiongozi mmoja wa upinzani alimwambia Netanyahu apuuze kile alichokiita vitisho vya wanamgambo wa misimamo mikali katika serikali yake, akisema anaungwa mkono na umma na bunge. Huko Gaza usiku wa leo, vita bado havijaisha. Hamas bado haijatoa majibu. Netanyahu anasubiri kuona kama makubaliano haya yamekamilika.
Sasa ili kufahamu zaidi mpango huu wa amani huko Gaza, tunaungana na mchambuzi wa masuala ya Mashariki ya Kati Ibrahim Rabi, yuko studio zetu Dar es Salaam, Tanzania. Rabi, unadhani Hamas watatoa kauli ipi kuhusu mpango huu?
Nashukuru Bwana Ron. Ukweli kuwa Hamas wamekaa kwenye mtego mkubwa sana ambao kwa vyovyote vile unaona kuna asilimia kubwa za kukubali haya makubaliano licha ya kuwa ni mtego. Sasa ukiangalia washirika wa Kiarabu wote wameisha kubaliana nayo. Kitendo cha Hamas kukataa maana yake itakuwa ni kama wamewasaliti pia Waarabu wenzao. Nimesikia kauli ya waziri Gideon Sa'ar wa Israeli anasema ombi lolote litalotolewa na Hamas la kufanya marekebisho kwenye vifungu hivi litatafsiriwa kama kuyakataa moja kwa moja. Sasa Uturuki, Misri, Saudi Arabia, Qatar zinataka na zinaishinikiza Hamas ifanye hivyo. Mpango huu ni mgumu sana kwa Hamas, naona kuukwepa ni vigumu, huenda wakaingia.
Kikwazo kinaweza kuwa nini katika utekelezaji wa mpango huu haswa?
Kikwazo kinaweza kikawa kwenye sehemu mbili.
Sehemu moja ni usalimishaji wa silaha wa Hamas, lakini upande wa pili kujiondoa kwa IDF. Sasa ukisoma vifungu vya haya makubaliano, imeelekeza upande mmoja kuwa Hamas watasalimisha silaha zao na wataotaka kuondoka waondoke, lakini katika makubaliano haya hakuna sehemu yameonyesha kuwa IDF wataondoka lini, maanake kuwa IDF wataendelea kubaki hapo. Ukirudi kusikiliza kauli aliyoitoa Netanyahu jioni, anasema kuwa tulikwenda kwenye mkutano wa Umoja wa Mataifa tukiwa tumeinamisha vichwa, lakini tunarudi tukiwa na ushindi mkubwa. Ni kweli kuwa Israeli imefaidika sana na mkutano wa UNGA uliomalizika kwa sababu imepata faida ya Irani kuwekewa vikwazo, lakini imerudi na makubaliano ambayo ni rasmi, unaweza kusema yanaenda kufuta kile kitu kinaitwa taifa la Palestina, kwa sababu kuyakubali tu haya makubaliano yanaenda kuondoa kitu kinaitwa taifa la Palestina.
Na sasa hapo ndipo kila mtu anajiuliza iwapo Hamas watakubali pendekezo hili, suala hili la kutambuliwa kwa Palestina kama taifa huru litachukua mkondo upi, hususan ikizingatiwa kwamba mataifa kadhaa ikiwemo Uingereza na Kanada na Ufaransa tayari wameitambua Palestina kama taifa huru.
Kuitambua Palestina kama taifa huru kwa kupitia Canada, tumeona hivi karibuni Canada, Australia, Uingereza, Ufaransa, ile ilikuwa ni kwa njia ya kisheria kabisa, na hayo ndio ilikuwa njia sahihi ya kwenda kupata taifa la Palestina. Lakini Israeli na Marekani kwa kutumia akili nyingi za kuwahadaa wameleta azimio hili au wameleta mpango huu ambao kihalisia kuwa unaenda kufuta mpango kamili uliokuwa halisi na kuleta mpango ambao hauna yani haupo kisheria na hauna uwajibu wowote wa kisheria, kwa sababu katika makubaliano haya ya Trump hakuna sehemu yoyote imeandikwa kisheria kuwa Israeli atawajibika kwa lipi kama hatotekeleza haya yaliyomo humu. Manake kuwa huu ni mpango wa utashi, yani tunafata utashi wa Donald Trump na Marekani yake kwenye swala hili na kukwepa jukumu halisi la kisheria ambalo lilianzishwa na Umoja wa Mataifa kwenye mkutano wa 79 kuipa Saudi Arabia pamoja na Ufaransa kuweka njia ya kupata taifa la Palestina.
Naam.
Kwa hiyo kitendo tu hiki kinaenda kufuta wazo la Australia, Canada na Ufaransa.
Rabi, kwa kifupi tu, kitu gani kitafuata iwapo pande zote mbili zitakubaliana?
Kitachofuata ni hiki ambacho tutakishuhudia, na shinikizo kubwa zaidi litapelekwa kwa Hamas. Unaona kuwa yale makubaliano yanazungumza kuwa baada ya usitishaji wa saa 72 mateka wote wa Israel wataachiwa bila masharti. Halafu itafuatia Israel kuachia mateka 250 waliohukumiwa kifungo, lakini 1700. Halafu wakati huo huo baada ya hilo unaona kuwa hajatajwa kuwa misaada itaingia. Hamas watatakiwa kusalimisha silaha zao. Kuingia kwa misaada kutachukuliwa kwa idhini ya Israeli katika vifungu hivi. Kwa vyovyote vile, huu ni mtego ambao wamejaa wote, wale washirika wa Hamas wamejaa na waliokuwa upande wa Hamas wamejaa, lakini ni faida kubwa sana kwa Israeli kwenye haya makubaliano.
Shukran sana Ibrahim Rabi. Mahojiano hayo na mchambuzi Ibrahim Rabi ndiyo yanayotuhitimishia taarifa yetu kuu usiku huu.